Ushauri wangu kwa BAKWATA, sina amri ya kuiamrisha BAKWATA. Mimi binafsi yangu sina amri ya kuiamrisha BAKWATA, ila nina maoni na pia naweza nikaomba vile vile kwa mashehe wangu wawe wakali zaidi kwa watu kama hao, kwa sababu unajua kuna watu hawana elimu ya dini na wanategemea sasa hivi kwa mtandao.
Ila una maoni.
Unajua mtandao unafundisha, eh? Kuna watu wanafundisha mambo mazuri na kuna watu wanafundisha vitu vya hovyo. Kwa hiyo niwaombe sana Mheshimiwa Mufti Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali wa Mbwana, ni muombe sana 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 mufti wangu, na naika mikono kwenye kifua, Mheshimiwa Mufti awe mkali sana kwa watu kama hao wanaochafua Uislamu. Kauli sinategemea kutoka kwao, mambo mazuri tunategemea kutoka kwao. Sasa isifikie hatua kila mtu kwa sababu yeye anaweza kuvaa kanzu, anaweza kuvaa kilemba, au amesoma kidogo kwa shekhe fulani, mtandao wake una watu wengi, labda uko wapi sijui ana watu wengi mtaani, anakubalika sana, basi akawa na amri ya kusema chochote kuisemea BAKWATA. BAKWATA ina watu wake maalum. BAKWATA ina watu wake maalum. Kwa hiyo tuwaache watu wa BAKWATA watuongoze, lakini pia nimwambie Mheshimiwa Mufti, hawa watu hawachukulia hatua kubwa sana.
Mashehe wa TikTok
Hawachukulia hatua kubwa sana, maana wanauchafua Uislamu, wanauponda Uislamu, wanarudisha nyuma Uislamu. Kwa hiyo sasa hivi hata kama ukitaka kusema jambo la Uislamu basi pia liangaliwe, una mwenyewe unajiangalia ili linapaswa kusema, kwa sababu unaposema manake dunia mzima inakutizama. Kwa hiyo sisi Mawinga tutafikisha ujumbe ambayo kwa wakubwa, wakubwa watatoa fatwa wenyewe.
wakubwa wenyewe watatoa
Lakini mimi niseme nikiwa kama rais wa Mawinga, mimi narudia tena sio shekhe. Maana siambe shehe amekaa pale amezungumza, mimi sio shekhe. Mimi ni rais tu wa Mawinga, na watu hivyo wanaita rais wa Mtume. Kwangu moyo wangu na furaha winga wa Mtume, basi niseme alhamdulillah.
winga wa Mtume,
Lakini niwaombe sana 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 tuiheshimu BAKWATA yetu.
tuiheshimu taasisi yetu
Tuiheshimu taasisi yetu, tuheshimu sana sana tena.
na wenye mamlaka wakizungumza kitu basi hicho ni
Tukifanyie kazi. Yaani wenye mamlaka ya kusema au wenye mamlaka ya kutoa amri wakisema tuyafanyie kazi. Tusiwapindishe, tusiwape tabu, tusiwasumbue.
tusiwasumbue. Ni maneno ya rais wa Mawinga au winga wa Mtume, kwa maana ya wengi wamelipitisha leo hii, kwa maana huyu bwana ni winga wa Mtume, kwa maana ni mtetezi wa majambo ya kheri, hasa kupitia kigizo chetu chema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni Sambawi TV, tulikuwa live mubashara kabisa kutokea hapa hapa mkoa wa Dar es Salaam, makao makuu ya Sambawi TV pamoja na Naso TV. Wakati haurudi nyuma, nilikuwa na ndugu yangu hapa, rais wa Mawinga au winga wa Mtume. Mimi naitwa Kheri Mpinga Shari, lakini nyuma ya kamera kulikuwa na ndugu yangu anaitwa Alhabibi Mungia, lakini pia official wa mambo yote haya anasababisha wewe utazame hapa ni production manager ambaye anasababisha wewe usikie vizuri maneno haya, lakini pia utazame kwa jicho zuri kabisa ni ndugu yangu kabisa Omari Sambawi. Lakini usisahau kuwa kipindi hichi ni kila Alhamisi tutakuwa mubashara kabisa hapa hapa. Rais wa Mawinga atakuwa anazungumza hoja zake mbalimbali, na watu wenye maswali yenu kusanyeni maswali yenu. Rais wa Mawinga atakuwa anazungumza hapa hapa katika chaneli zetu hizi hizi Naso TV, lakini kabisa pamoja na Sambawi TV. Asante na endelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare pia. Usisahau kuendelea kupata mambo mazuri kutokea hapa hapa. Asante.